Uwi, watu wangu, Albert Ojwang kesi yake imechimbuka. Ni nini umesoma kwa hii kesi ya Albert Ojwang? Yaani guys, wacheni niwaambie, kama kuna jamaa aliteseka, mnasemanga Yesu aliteseka, lakini kama kuna mtu aliteseka ni Albert Ojwang. Una imagine all the way from huko kwao mpaka Central Police. Na tumeona vizuri CCTV vile aliingizwa hapo ndani akiwa hai, alafu anatoka akiwa amekufa. Tunaona askari wanne wakiwa wamebeba mwili. Saa hii watu wanasema arrest Lagat, Eliud Langat, James Mukhwana, may you never have peace. Mwenye wowote alihusika, hata mwenye alishika nywele ya Albert Ojwang na asiwahi pata amani. Enough is enough. Damu ya mtu sio kama damu ya mende. Kama huyo angekuwa brathako ama bwanako ama mtoto wako, ndio unge feel the pain. Najua saa hii hamwezi shikanisha, lakini ile uchungu yenye mama ya Albert, forget about babake, mama ya Albert Ojwang anapitia. Imagine waliua principal. He was a professional teacher, a graduated professional teacher. Watu wenye hawajasoma, watu wenye hawajasoma wanaenda kuua mwalimu mwenye amesomeshwa na hiyo shida yote. The only child. Hey, damu ya Albert Ojwang imekataa kupumzika like a dose. Just because you are in power, you are in Kenyan uniform, eh? Unapewa tu pesa kidogo unaua mtu. Alafu ako na audacity ya kusema ati nili receive ati I followed the order from above. Let the big fish here wasemwe, be mentioned. Bado kuna big fish mwenye tunagoja aseme. Albert Ojwang ni makosa gani yenye alifanya mpaka deserve all that? Mukamutesa, mukamufinya private part, mukamufinya kichwa, mukamufinya, mukamufinya. Eish. Aka kneel down akisema, "Woi, please, I'm sorry. I will never ever forget." Albert Ojwang, he was a father. He was a son to somebody. He was a son-in-law. Hey, kwa nini mliua huyo jamaa? Kwa nini mliua huyo jamaa haki? James Mukhwana. Waluya ni Waluya, shame on you James Mukhwana. In that at that hiyo siku ulikuwa kwa desk, kwa OB desk. In fact hata hawa watu wanafaa wauliwe as soon as possible. Kwani mnaogopa? Si msambaratishe hii story. Hata kama baba ya Albert Ojwang alitusaliti guys, wacheni tutredishe hii story ndio hii iwe somo kwa those men in uniform. Wanaonanga ni kama hii nchi ni yao. Eish, huyo jamaa, like huyo jamaa alifanya nini to pass all through this pain? Alikosea nini? Alifanya nini? Ni nani akosangi? Ni nani akosangi? Tena kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Hata ni nini hiyo yenye Albert Ojwang alitaka kuambia ulimwengu na akazimwa nayo? Let me tell you something. Msiwahi, okay, men in uniform, msiwahi itikia kutumiwa ati unaua mtu ati unapewa shilingi 2. Hawa polisi hata hawana akili, hata hawalipangi pesa yenye iko na maana, imagine. Alafu unaona wakiua mtu hapa. Enough is enough manzi. Aish, nimeona hiyo CCTV, nimelia nimelia, machozi imeisha. Yani I can imagine vile Albert Ojwang aliteswa akateswa akateswa to the point of death and then wakamtambariza akisema, "Haki nisameheni, sitawahi rudia tena." Tena to make the matter worse, alichukuliwa mbele ya wazazi wake. Aish, hawa watoto wananipigia kelele bana. Alichukuliwa mbele ya watoto wake guys. Acheni nifanyie hapa kitchen.
Hmm? Alichukuliwa mbele ya watoto wake, imagine, mbele ya wazazi wake. Eh? Hata kama mnasema baba ya Albert Ojwang alipewa 2 million akajengewa, akaanza kusema oh, watu wanakufa kila siku. Ni kama damu ya Albert Ojwang imekataa. Kafara ni kama imekataa. Hmm? Kafara ni kama imekataa kabisa. Hey, damu ya Wajaluo bana, usiwahi cheza nayo wewe. Hmm? Usiwahi cheza nayo. Hey, lakini Mungu atuonekanie, Mungu atuonekanie. In Kenya we are not safe. Kama hapo ni polisi, kwa polisi. Imagine hapo ni kwa polisi, mahali na ambapo tunafaa kukuwa protected. Hmm? But we are not protected there. Sasa sisi si tumeisha? Eh? Mimi hata nasema ile punishment yenye wangempea ni ya viboko. Ama wamfanyie kitu asiwahi ongea. Ama wamfinye huko kwake asiwahi zaa, alafu wamwachilie tu aende. At least wazazi wake, unajua sasa Albert Ojwang, he was the only kid. Yaani yeye ndio alikuwa tu mtoto kwa hiyo familia. Wazazi wamejinyima, wamefanya nini, wamesomesha mtoto lakini wapi? Eish, Wakenya, unyama, unyama. Ni unyama, ni uchungu sana. Kenya tunalia. Tutauliwa mpaka lini? Hmm? Na nataka kujua wale wenye walimwendea huko nyumbani. Kwa sababu James Mukhwana si mnasema alikuwa kwa OB desk. Aya, Eliud Lagat huyo mweke kando. Hapa kuna hata more than 10 watu wenye walihusika na kifo cha huyu jamaa. Aliteseka sana. Tuambianeni ukweli, aliteseka sana. Hmm? Eish. Damu yake, mimi naomba Albert Ojwang, kama kuna mtu alihusika na kifo chako, wote wakimbize usiku na mchana, usiku na mchana. Ati just because you are in a position, unachukua mtu mikononi mwa wazazi wake, unaenda unamtorture, unamuua, Eish. Alafu mko hapo mlisimamia mazishi, mkajengea wazazi wake, mkapea babake 2 million. Eh? Tumsilence tu. Ndio hiyo spirit ilianza na huyo babake. Babake amekuwa akilia kwa mitandao akisema oh, si justice ya mtoto wangu sijui nini. Hapo kwa cell mpaka OCS walikuwa wameweka nini CCTV ya nini ya kunasa au wenye huwa wanashikwa, lakini walijinasa wao wenyewe. Wapumbavu wana delete alafu wanasahau na kudelete backup. Ndio maana nawaambia polisi hawakwenda shule, wanachukua mwalimu aje wanamuua. Shame on you,